Kuna hela ndani kwangu zimepotea na hii kofia ya mke wangu bila shaka. Na ilikuwa na hela. Kwa mimi naomba tuongozane hadi ndani kwako tukaangalie hela.
Kabosi, unaleta kamchezo wewe. Uende na mimi umesema wewe kwanza subiri Kabosi.
Kamchezo gani?
Umesema wewe umebiwa nini sasampa? Sasa chumbani kwangu na sasampa inaingilia na nini?
Ah, ndo tunaenda, unaweza kwa umeweka chini chini pale, chini ya kitanda kidogo umeweka chini.
Kabosi, nimekujua wewe unanitamani.
We, mimi sikutamani wewe.
Na hapo unipati.
Mke wangu mzuri, twende ndani.
We, tulia Kabosi.
Twende ndani, boss.
Kabosi usinitanie, nitakupa nje.
Nitakuachia. Naona hii ngumi, twende ndani. Twende ndani. Hela umeiba.
A few moments.
Atwende ndani ukanipe hela.
Wewe subiri, mimi siingii.
He, he, he. Kuna nini kinaendelea?
Huyu umeona huyu kachukua hela bila shaka. Umeona hii kofia yako. Kwa hiyo mimi naomba twende tukaangalie basi chumbani kwake kule chini chini ya kitanda, chini ya godoro anaweza akaweka hela. Kwa hiyo mimi nataka nikachukue zile hela nikuletee.
Ah, subiri, kaniambia ati mimi nimechukua sasampa. Mimi sijachukua sasampa ndo nini?
Wewe sikiliza. Yaani wewe mwanaume nakujua ukoko na matando.
Chukua.
Yaani hadi msichana. Ni nani yaani nimetoka kuwachukua mbwinde huko nimlete ili mradi nikukate tabia yako, lakini mume wangu bado. Lo!
Hamna.
Kwa hiyo msichana ushaanza kumtamani.
Asina mtamani. Huyu sio mzuri kama wewe mke wangu. Una macho mazuri, unavutia. Huyu hapo mfanya kazi tu. Sawa? Mke wangu wewe mzuri tu.
Na wewe, alafu wewe na kofia yako acha tamaa. Tamaa tu, pumbavu taacha ndaa, ingia huko ndani.
Mimi sijachukua Kabosi, mimi unani
Inaenda ndani.
Mke wangu wewe malizana naye. Sawa, malizana naye. Mke wangu.
Alafu nawe mwanaume.
Allah.